Sasa hivi hakuna mtu ambaye anaringa zaidi ya muuza nyanya. Ni kwamba sasa hivi inasemekana kwamba nyanya imepanda bei, imekuwa juu zaidi. Winnie, unasemaje kuhusiana na hii kauli kwamba wauza nyanya sasa hivi ndio kundi la watu ambao wanaongoza kwa kuringa?
Kiukweli sema unaweza kuwa na ukweli wake sasa hivi kwa sababu nyanya zimepanda bei.
Nyanya moja inauzwaje sasa hivi?
Nyanya moja 500 huko ndugu yangu sio mchezo. Kwa hiyo hata wale wauza nyanya obviously hawezi kukubembeleza kama zamani. Chukua basi, wanajua lazima watanunua kwa sababu hakuna mboga ambayo utaipika wewe bila nyanya. Ni chache sana labda mchemsho ambao unautaka tu wewe wa vitunguu, carrot bila nyanya. Lakini nyanya ni kiungo muhimu sana kwenye mchuzi, kwenye mboga. Kwa lazima watu vimpie.
Lakini una kawaida ya kupika nyumbani kwako?
Of course, mimi sina house girl kwangu. Yes, najipikia mwenyewe.
Ukihitaji nyanya huwa unazipata wapi? Gengeni, supermarket au masokoni?
Na mtu wangu wa bodaboda ambaye mara nyingi ndio huwa namtuma na anaenda kunichukulia gengeni. Napenda nyanya zinazotoka sokoni kabisa pale, kama ni Mwananyamala, yani zinakuwa na freshness wake.
Nyanya ni kiungo ghali sana sasa hivi, au sio?
Kwa nyanya nilivyomtuma, nimemtuma tu jana, kanunua nyanya moja 400. Yeah, kwa yeye alivyoniambia.
Ulimtuma kiasi gani sasa?
Nilimtuma kwanza mafungu aniletee kama kilo 3. Kaniletea 2. Kaniambia bosi, nimeogopa kununua 3, bei imepanda sana. Mimi nilikuwa sijajua kwa sababu nilikuwa Kenya. Kwa hiyo nimerudi ndo ananielezea, nikasema hey, kwa hiyo imekuwa hivyo.
Mbona imekuwa bei sana?
Kwa hiyo ya imepanda. Kiukweli nimekuwa shock kwa sababu maisha kama unavyojua Tanzania wengi asilimia kubwa bado ni hali ya chini, ndio tunapambana na maisha. Kwa hiyo bei za vitu zinavyopanda juu obvious inakuwa ni ngumu sana.
Wewe ni mkulima, haujiona kama ni platform labda ya kuweza kuwekeza, kutengeneza soko?
Hiyo ni kitu ambayo hutakiwi kukurupuka kwa sababu kilimo pia ni kitu ambacho huwezi tu kuamka kesho kwamba nataka nilime nyanya. No, lazima ufanye research kwamba nyanya inatakiwa ilimwe wapi. Kwa sababu mimi nafanya kilimo changu Dodoma. Kwa hiyo najua udongo wa Dodoma unataka nini.
Unalima nini huko?
Zabibu. Kwa hiyo najua udongo wangu kule unahimili zao fulani ambalo ni zabibu. Kwa obvious siwezi kufikiria nyanya kwa sasa hivi. Kuna watu ambao wana sehemu zao ambazo wanaweza wakafikiria.
Sasa unawaambia nini sasa wauza nyanya ambao sasa hivi inasemekana kwamba wanalinga, kama ni kweli wanalinga na bei zao za nyanya?
Kwa kweli wakulima nao ifike muda na wenyewe wapewe platform kama hiyo, wajishauri waringe kwa sababu wanapambana sana shambani. Kwa hiyo sometimes it's good, sometimes it's bad kwa wananchi. Kikubwa tu waendelee kulima zaidi, wapate nyanya nyingi zaidi ili bei zipungue kidogo kutokana na hali yetu ya maisha.
Bwana, mimi ni Praf Paparaz kwenye mitandao ya kijamii.